Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Ayub HINJO kuhusiana na mchezo. Young Africans walikuwa dimbani kule Uyo, Nigeria, mchezo wa robo finali first leg kombe la shirikisho barani Afrika, wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 2-0, goli za Fiston Mayele, asisti ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Nini ambacho Young Africans wamefanikiwa wakiwa katika dimba la ugenini? Lakini je, hapa nyumbani sasa wafanye kipi kuhakikisha kwamba nusu fainali wanatinga? Mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa. Karibu Ayubu, habari yako?
Alhamdulillah, niko vizuri. Mungu ni mwema.
Bana, Young Africans wamelipa kisasi kwa vita ya kwanza sasa, goli 2 ugenini dhidi ya Rivers. Tueleze umekuwa mchezo wa namna gani? Goli 2 za Fiston Mayele.
Yeah, kazi nzuri imefanyika ugenini. Unajua hakuna kazi ngumu kama kushinda ugenini unajua eh. Lakini ukitazama kwa Yanga hii unaona kuna utofauti kidogo msimu huu ambapo kwenye hizi mechi za CAF walifungwa mechi ya kwanza pekee, walifungwa na Monastir mabao 2-0, lakini baada ya hapo waliweza kutoa sare na Bamako kule Mali, wakamfunga Mazembe Lubumbashi. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho kipo ndani ya timu kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote ule wanapokuwa ugenini.
Watu walizungumza Rivers kama mpinzani ambaye alishawahi kumfunga Young Africans, lakini leo kipindi cha kwanza kikaisha bila goli kwa timu zote mbili. Kipindi cha pili Profesa Nabi anabadilisha baadhi ya wachezaji, nafasi ya Lomalisa inachukuliwa na Kibwana, lakini nafasi ya Juma Shabani pia inachukuliwa na Kisinda, lakini pia anaingia Ducapel Moloko. Pengine sababu zake zimeendelea kumbeba hata akiwa ugenini.
Of course ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo ambavyo unakwenda na kitu gani akifanye ili kuweza kupata matokeo mazuri. Ni kati ya makocha ambao wana uwezo mzuri tunasema kureact wakati mechi inachezwa, anaweza akareact na timu yake ikaenda kufanya vizuri. Kwa utasifia mabadiliko ambayo aliyafanya, utasifia kazi pia ya wachezaji, kwa sababu kocha unaweza ukawa na mpango kazi ambao unataka ukafanyike kiwanjani na watendaji wako ni wachezaji. Kama wachezaji watashindwa kwenda kufanya kile kitu ambacho wewe unakihitaji, maana yake ni useless. Na timu inaweza ikapoteza au timu inaweza ikashindwa kupata kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Lakini kwa Nabi tumeweza, haujilipui kwa kiasi kikubwa. Yani wakati wa kupangiwa na Rivers, kila mtu alikuwa anasema kamfunga Wydad pale kwake, kamfunga Wydad goli 2-1. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari ni tahadhari kubwa ambayo Nabi alikuwa nayo. Rivers waliifunga moja ya timu ambazo zina uwezo mkubwa sana barani Afrika mabao 2-1 pale uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hata kama unafungwa isiyo idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kufanya hiyo kazi kwa utimamu wa 100%. Baka, Job, Mwamnyeto, walikuwepo kina Bangala, Lomalisa ni wachezaji ambao wanakupa uwiano mzuri sana pindi timu isipokuwa na mpira, kuhakikisha kwamba hakuna nafasi ambayo itaachwa kwa mfumo kuvurugika pale timu ikipoteza mpira. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa na balance nzuri baina ya wanaozuia na wale wanaoshambulia na kukitengeneza kuwa kitu kimoja. Imewalipa kwa kiasi kikubwa sana kupata ushindi wa mabao mawili kuwa zikireact. Unaweza kuona mfano bao la pili ambao walifungwa na Simba ni mpira ambao Yanga wenyewe waliupoteza na Kibu Dennis kwenda kuscore. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni tahadhari nzuri kwao kuhakikisha kwamba wanaufunga ukuta wao, Djigui Diarra anakuwa salama kwa dakika 90 na kisha kuona kwa namna gani mipango yao wanaisuka kwenda kushambulia na imewalipa Fiston Mayele kufunga mabao mawili.
Assist mbili za Bakari Nondo Mwamnyeto, tunafahamu ni beki, lakini pia wanaondoka na clean sheet katika eneo la ulinzi. Hatuizungumzi clean sheet kwa upande wa Diarra, bila ma defenders pengine asingeondoka nayo. Kiwango cha Mwamnyeto hivi sasa,
Defender mzuri, defender ambaye amekuwa na nyakati bora sana kiwanjani tangu anajiunga na Yanga akitokea Coastal Union. Ulikuwa unaona kwamba Yanga imepata mchezaji mzuri, kiongozi kiwanjani, na hawakufanya makosa kumkabidhi kitambaa cha unahodha. Anaifanya kazi yake kwa vitendo viwanjani. Ni beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi moja ambacho amekifanya.
Yanga nusu fainali.
Inawezekana. Unajua kuanzia ugenini kuna faida kubwa. Ameanzia ugenini kapata matokeo ya ushindi, na nafikiri haitowafanya wa relax kwenye mchezo ujao wa tarehe 30.
Itawafanya wawe na jitihada zaidi kiwanjani kuua mchezo, kuona kwa namna gani wanasonga kwenda kwenye nusu fainali. Zipo timu ambazo zina uwezo wa kupindua matokeo. Unashinda mbili, unadhani mwendo umeumaliza, lakini ghafla watu wanakuja hapo hapo kwako wanapindua meza. Kwa hiyo inawezekana kwa Yanga wakawa wamejipanga kwa kiasi kikubwa sana kuona kwa namna gani wanakamilisha shughuli yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wasiwe comfortable sana kwa sababu shughuli ni kubwa sana ambayo wako nayo mbele, na nafikiri historia wataenda kuiandika.
Historia wataiandika, unaiona?
70%.
70%.
Yes.
Na kisasi wamefanikiwa kukilipa hatimaye.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki. Sababu walifunga moja home and away na wamepewa mbili leo.
Yes. Alifungwa mbili kule.
Lakini lolote linawezekana kwenye football.
Lolote linatokea kwenye mpira. Simba ilimtoa Zamalek 2003. Zamalek akiwa bingwa. Lolote linatokea kwenye mpira.
Anaweza kaenda kule akafanya maajabu.
Simba alipindua meza, alifungwa 4-0 Dar es Salaam na Mufulira Wanderers ya Zambia. Simba kaenda Zambia kushinda 5-0. Kwa hiyo chochote kinatokea kwenye mpira. Anything can happen.
Anything can happen.
Yeah.
Tuondoke na hilo kutoka kwa Ayub HINJO. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans kila pale akiwa pale Uyo dhidi ya Rivers United. Utapata taarifa nyingine pia kutokea huko. Nixon Bonbon yuko pale. Naitwa Zaina Mohamed. Hii ni Ayoma Media, nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa.